Tunajua kwamba katika mapambano haya yatakuwepo maumivu kwa wachache. Lazima tuwashike mkono hao wachache. Na naomba katika hatua hii nikuinue Mama Neema Lameck. Usimame watu wakuone. Neema Lameck kama bado yuko ukumbini. Huyu ni mke wa kiongozi wetu aliyepigwa risasi. Naomba uje mbele hapa Mama Neema. Kiongozi wetu aliyepigwa risasi Manyoni nyumbani kwake na askari wa jeshi la magereza kwa sababu ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji. Huyu ndio mjane aliyeshuhudia mumewe akipigwa risasi, akiuawa. Wako wengi. Jiulize mke wa marehemu Ali Kibao, mtoto wake wa kike Mariam na watoto wake wengine, wote wanatuhitaji Chadema. Mama Neema, ungependa kusema neno kwa wanachadema na wanawake wenzako juu ya tukio lilivyokuwa? Naomba nikukaribishe useme japo neno. Najua linakuumiza lakini jipe moyo.
Peoples, naweza nikasema labda sina uzoefu wa kuongea mbele za watu wengi, na labda leo ndo mara yangu ya kwanza, lakini nitajitahidi. Naitwa Neema Lameck, nimetoka Singida, wilaya Manyoni, kata ya Mkwese. Mimi ndio mke wa marehemu George Juma Mohamed ambaye alikuwa mgombea kwa tiketi ya Chadema mwenyekiti wa kitongoji. Labda naweza nikasema hivi, siku hiyo ya tukio maaskari wamemfuata mpaka nyumbani kwangu. Maaskari wanne wakiwa wana bunduki wamekuja mpaka nyumbani, wamemfuata mume wangu saa 8 za usiku, wakampiga risasi mbele yangu na mbele ya watoto, sio peke yangu tu, na mbele ya mtoto. Wamempiga risasi 4, risasi 3 alizikwepa nikiwa nashuhudia hivi, lakini risasi ya 4 ndio ikampata akaanguka chini. Hakuchukua muda akafa hapo hapo, na maaskari waligeuza wakakimbia, wakamwacha akiwa akaanguka pale chini nyumbani kwangu. Lakini taarifa ya habari ilipokuja kutoka ikasemekana kuwa walienda kufanya fujo, kulikuwa kuna mkutano wa CCM nyumba ya jirani, wenyewe wakaenda kuvamia, maaskari wakaitwa ili waje watulize fujo, akapigwa kwa bahati mbaya. Maaskari wakati wanatuliza zile fujo walipiga risasi juu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ile risasi ndio ikafanyaje? Ikampata. Lakini ukija kiuhalisia, hata kama mtu uwe mpumbavu, risasi ya bahati mbaya inaweza ikampata mtu kiunoni. Na huo mkutano gani ambao ulikuwa unafanywa saa 8 za usiku, na ikiwa kapigwa risasi mbele ya macho yangu, na kesho maaskari walikuja kwa ajili ya kupeleleza, wakakuta maganda ya risasi pale nyumbani kwangu. Sasa huo mkutano wa CCM ulikuwa unafanyikia wapi ambao wenyewe walienda kufanya fujo? Nimekuja hapa, yani lengo kubwa lililonileta hapa baada ya kusikia kuwa kuna mkutano wa wanawake wa Chadema, nikasema sina sehemu ya kusemea zaidi ya hapa. Na kwa sababu mpo live, naweza nikasema hivi, waliohusika na tukio ni mapolisi, askari magereza, labda ambapo chini ya serikali ya CCM. Hivi Mama Samia angekuwa alofanyiwa hili tukio ni mume wake, ameachiwa watoto 4, mwingine akiwa ni wa umri huu, mwingine ana miaka 15 ndo mtoto wa kwanza, hana kazi yoyote. Mwanaume ndo alikuwa analeta kila kitu, sisi tufanye kila kitu, anasomesha watoto, anafanya maendeleo. Mimi sina kazi aina yoyote zaidi, nilikuwa namtegemea yeye. Angekuwa ni yeye angefanyaje?
Dada Neema, pole. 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 Pole.
Nataka niongee lingine. Kesi imepelekwa mahakamani, hamna chochote kinachoendelea.
Dada Neema, pole.
Badala yake watu wanajigamba kijijini, watu wanasema kuwa aliyompiga risasi akapandishwa cheo kana kwamba kaua jambazi.
Dada Neema, pole.
Naomba mnisaidie jamani. Mmesema haki za binadamu shindwa, haki za binadamu ziko hapa.
Naomba
Hebu angalia kesi ya mume wangu.
Neema, tumesikia na chama kimekusikia, mwenyekiti amekusikia, BAWACHA amekusikia. Nitaomba Dada Nuru, naomba huu mchango, hii kanga ifungwe yote, ifunge kabisa. Pesa zote hizi ni za Dada Neema, lakini kushikwa mkono leo hivi isiwe mwisho. Naomba Nuru ufunge hizi ili kuweza kumkabidhi rasmi. Naomba viongozi mfanye hii kazi ili kuhakikisha pesa zote ziko salama na zote zifike kwake sasa hivi. Mimi nimalizie kuzungumza na naamini chama kimesikia, BAWACHA tumesikia, kama ambavyo tunayasemea mengine ya Deo Soka na wenzake Kipanya, kama ambavyo tunafuatilia jambo la Ali Kibao. Yote haya hatupaswi kuyaacha, lakini yote hayapaswi kuturudisha nyuma kwenye mapambano, kwa sababu tiba pekee ya matatizo haya yanayotukabili ni kuiondoa sisi madarakani. Lakini niseme vile vile kupitia mkutano huu kwamba mwaka 2023 mwezi Machi, siku kama ya leo, mlikuwa na maadhimisho na tulikuwa na maadhimisho Kilimanjaro. Na kwa sababu pengine ya dalili zilizokuwepo wakati huo, zilizokuwepo kwenye mazungumzo ya maridhiano, wengine wakiona matumaini, wengine wakiona mashaka, lakini BAWACHA mkafanya uamuzi wa kumpa rais tuzo, mkiamini kwamba ingempa motisha mwanamke mwenzenu, na aliyekuwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe akaitoa kwa niaba yenu. Lakini tuzo ya BAWACHA mtampa motisha, atafanya vizuri zaidi. Lakini ile motisha badala ya kuwa motisha imekuwa uharibifu zaidi. Na mimi naamini kwamba katika hatua hiyo viongozi wa BAWACHA mlilaghaiwa na mwanamke mwenzenu, mligilibiwa na mwanamke mwenzenu, na mkaamua kutoa tuzo mkiamini kwamba tutapata reforms, kutakuwa na uchaguzi huru na haki, demokrasia itapanuka zaidi zaidi ya kufunguka tu kwa mikutano ya hadhara na kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa na hakikisho la usalama wa wakimbizi. Lakini mwanamke mwenzenu mliyemwamini akawa mnafiki. Toka 2023 sasa ni 2025. Sitaki kuwa kwenye hili, siwezi kuwaelekeza, ila naweza kuwashauri kwa kweli anastahili kuvuliwa ile tuzo aliyopewa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, kwa sababu yale aliyoyaashiria hayakuwa kama alivyoyaashiria. Kwa hili nilisemee tu by the way. Nizungumze kuhusu nguvu ya wanawake kuleta reforms kwenye mkakati wa no reform no election. Mimi naona nyinyi wakina mama na vijana wa kike, wanawake kwa ujumla wenu, wazee kwa vijana wa kike, mna nguvu kubwa tano. La kwanza, mna nguvu ya uwingi, 51%, wanaume 49%. Mkiweka pembeni tofauti zozote, Wanawake wote wote, sio ndani ya ukumbi huu tu, wanawake majumbani, wanawake wote, mkisema kwamba kwenye jambo la reforms za kuhakikisha uchaguzi huru na haki, tunataka reforms kabla ya uchaguzi, sauti yenu ni sauti kubwa zaidi, kwa sababu nyinyi ni wengi. Mna nguvu ya pili. Mna nguvu ya pili. Hata kama mngekuwa na wachache, lakini wanawake mna sauti kweli kweli. Mna uwezo wa kupaza sauti, mna uwezo wa kupiga kelele, mna uwezo wa kulalamika. Na ukitaka kujua hilo, kila mmoja ajifikirie akiwa nyumbani au akiwa kwenye kikundi, taasisi fulani, alafu kwa kuna ugomvi kati ya mwanamke na mwanaume, nani anayeongea zaidi? Nani ana sauti zaidi? Mwanamke, si ndio? Wakati mwingine mna uwezo wa kuongea asubuhi mpaka jioni. Sasa tunaomba huo uwezo wa kuongea asubuhi mpaka jioni, kama ulikuwa unatumia 70% kuongea umbea, ubuyu, basi punguza umbea, ubuyu 10%, 50% au 70%. Zungumza kuhusu no reform, no election, no reform, no election, no reform, no election, no reform, no election. Sauti yenu hiyo, sauti yenu hiyo itapasua masikio ya watawala. Nguvu ya pili. Nguvu ya tatu, mna mvuto na ushawishi. Uwezo mkubwa sana wa ushawishi, ushawishi wa hali ya juu. Kokote pale mnapokwenda kuzungumza, itumieni hiyo nguvu ya ushawishi. Nguvu ya nne, na hii ni ya kifiziolojia na kisaikolojia. Mna uwezo wa kufikiri na kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa mna uwezo mkubwa sana, itumieni hiyo nguvu. Sasa nitasema muitumie namna gani. Tano, mna uwezo mkubwa sana wa uvumilivu. Yaani ukitaka kupima kiwango chenu cha uvumilivu, nimwambie rafiki yangu Boniface pale abebe mimba miezi 9.